Elimu sio uchochoro wa kutumia kukimbia umaskini, bali elimu ni nyenzo inayotumika kupambana na umaskini. Sio maneno yangu Caesar, bali ni maneno ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyenukuliwa akisema, "Education is not a way of escaping poverty, it is a way of fighting it." Kwa mara ya kwanza Tanzania tunaandika historia, CLOUDS Media Group tukiwa tunashirikiana na Elimu Solutions Tanzania Limited kukufungulia dunia wewe kijana wa Kitanzania ambaye unasoma, una ndoto ya kusoma kupata elimu kwa kupitia scholarship ambayo tutakuwa tunaitoa, inaitwa Full Funded Scholarship. Namna pekee ya kuweza kuipata scholarship hii yenye thamani ya milioni 80 ambayo itampeleka kijana mmoja kwenye chuo chenye hadhi ya kimataifa ambacho kinapatikana kwenye listi ya vyuo 100 bora duniani, sio namna nyingine bali kuwa champion wa show kubwa kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati, inaitwa Elimu Power Show, ambayo utakuwa unaitazama kupitia CLOUDS TV ili kujua ni nani ambaye atakuwa champion kati ya machampion wanafunzi ambao tutakuwa tunashiriki nao hapa. Mchakato ulianza hivi, miezi mitatu iliyopita tulitangaza kwa mara ya kwanza kupitia platform za CLOUDS Media Group, CLOUDS FM, CLOUDS TV pamoja na Clouds Digital, kwa maana ya kitandao yetu ya kijamii, tukiwa tunatafuta vijana ama wanafunzi wenye umri usiozidi miaka 24 ambao wana ndoto ya kwenda kusoma nje ya nchi ya Tanzania kupitia scholarship ambayo tulikuwa tunalenga kuitoa. Tulichokifanya ni kwamba tulifanya usaili wa awamu tatu, challenges tatu. Kwa mara ya kwanza kabisa kwenye challenge ya kwanza tulipata ushiriki wa wanafunzi wapatao 6,000, zaidi ya 6,000 kimsingi, ambao walishiriki, na mpaka leo tunapoanza tumeweza kuchuja kupitia challenges tatu ambazo zimefanyika online, na leo tunapoanza episode ya kwanza ya Elimu Power Show tuna wanafunzi 48 tu ambao wamebaki, na mimi niko nao hapa. Hawa ndio ambao watakuwa wanachuana kupata yule kinara mmoja ambaye atajishindia scholarship yenye thamani ya milioni 80 kwenda kwenye chuo ambacho atakichagua yeye, chuo chenye hadhi ya kimataifa kinachopatikana kwenye listi ya vyuo 100 bora duniani. Hiki chuo kinawezekana ikawa ni Marekani, inawezekana ikawa ni China ama India ama Poland ama South Africa, kutokana na kozi ambayo anataka kuisoma. Miaka atakayosoma haijalishi, bali Elimu Power Show itahakikisha anaipata elimu yake hiyo ambayo anaitaka bure kabisa, kwa sababu hii ni scholarship ambayo itakuwa ni full funded scholarship. Ila ili hilo liweze kutokea ni lazima mwanafunzi huyu aweze kuibuka kinara wa Elimu Power Show, na hapa ndipo tulipo leo kwenye episode ya kwanza ambapo tutakuwa na challenges kwa wanafunzi ili kuweza kujua ni nani ambaye ataibuka kinara. Leo ni episode ya kwanza, mimi naitwa Caesar, ndiye ambaye nitakuwa nasimama hapa kwa ajili ya kuwakilisha utaratibu wa pande zote mbili, Elimu Solutions Tanzania Limited pamoja na CLOUDS Media Group. Na kwa kila episode utaratibu utakuwa ni mwepesi tu. Kwa kila episode nitakuwa na wanafunzi wanne ambao watakuwa wanachuana, and then nitakuwa natoka na mwanafunzi mmoja ambaye atakuwa anashinda kwenye kila episode kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo nitafanya jumla ya episode 12 za Elimu Power Show, ambapo kwa kila episode nitapata mwanafunzi mmoja. Wanafunzi 12 nitakaowapata wataingia kwenye hatua ya nusu finali. Hatua ya nusu finali itazalisha machampion watatu ambao wataingia kwenye finali ambao utaitazama live pia kupitia CLOUDS TV, and then kutokea hapo ndipo tutakapojua nani kinara wa Elimu Power Show anayekwenda kufaidi matunda ya scholarship yenye thamani ya milioni 80 kusoma kwenye moja kati ya vyuo vilivyopo kwenye listi ya vyuo 100 bora duniani. Mimi naitwa Caesar, mdogo mdogo, it's gonna be a very good show. I hope utaenjoy kutokea hapo nyumbani, sio? Leo kwenye episode ya kwanza ninao washiriki wangu wanne kama kawaida ambao nitakuwa naanza nao. Naomba niwape fursa ya kujitambulisha kwa maana majina yao, shule walizosoma, walizohitimu kidato cha sita, lakini pia natamani kufahamu ndoto zao ni nini, wanatamani kusoma nini, wanatamani kufanikisha nini kwenye maisha yao. Karibu, nianze na mshiriki wangu wa kwanza.
Habari, kwa majina naitwa Noela Emmanuel Masaga na umri wa miaka 20, ni mkazi wa Shinyanga. Nimehitimu elimu yangu ya kidato cha sita shule ya sekondari ya Waja Girls. Ndoto yangu ni kuwa mfamasia.
Kwa nini mfamasia, Noela?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninapenda kusaidia watu hasa kwenye eneo la matibabu, na ninaamini kabisa watu wakipata matibabu watakuwa na afya ya kufanya kazi, na wakifanya kazi uchumi wa nchi utakuwa.
Kuna mtu ambaye anakuinspire, unamtazama kama role model?
Ndio, wapo wengi kwenye jamii inayonizunguka. Pia nina role model wangu ambaye alikuwa ni waziri wa afya maendeleo, anaitwa Ummy Mwalimu. Ndio, kama
Safi sana. Makofi ya kutosha kwa Noela.
Kwenye episodi ya kwanza ya Elimu Power Show, Noel anapata nafasi ya kuwa mshiriki wangu wa kwanza. Mshiriki wa pili unaitwa nani? Ndoto yako ni ipi? Umesoma shule gani?
Kwa majina naitwa Amenipa Stefano, mshiriki kutokea Dar es Salaam, lakini pia nimesoma shule inaitwa Aldas Jeti kutokea Babati Manyara. Upande wa kipaji au ndoto yangu ni kuja kuwa mtangazaji bora. Yeah.
Unataka kuichukua kazi yangu, sio?
Yes.
Amenipa, natamani kufahamu kidogo kuhusu jina lako. Ni la Kiswahili hilo, sio?
Jina langu ni la Kiswahili halisia.
Okay, maana yake ni nini?
Nadhani kila mtu anajua Kiswahili. Amenipa maana yake ni kupewa. Ni kitu ambacho mama yangu alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kupewa mimi ambaye leo naitwa Amenipa. Kwa ni kitu ambacho mama yangu alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipata mimi nikaitwa Amenipa kama hivyo ambavyo ipo leo.
Safi sana. Naamini kupitia Elimu Power Show utamfanya mamako awe proud, aseme kweli Mungu alinipa.
Yeah, na iwe hivyo.
Safi sana. Makofi kwa Amenipa. Huyo ni Amenipa, anasimama kama mshiriki wangu wa pili kwenye episode ya kwanza ya Elimu Power Show. Na kwenda kwa mshiriki wangu wa tatu, unaitwa nani? Ndoto yako? Umesoma shule gani?
Kwa jina naitwa Baraka Gaudens Chongela na umri wa miaka 20. Nimesoma shule ya sekondari Hai iliyoko Kilimanjaro, nikichukua combination ya PCM, yani physics, chemistry na mathematics. Na lakini nawakilisha wanafunzi wa mkoa wa Mwanza sababu mimi ni mkazi wa mkoa wa Mwanza. Na ndoto yangu mimi ni kuwa engineer kwenye masuala ya mawasiliano, yani telecommunication engineering. Yes.
Okay. Telecommunication engineer Baraka ambaye unaamini amefanikiwa ni telecommunication engineer wa namna gani?
Yani na role models wengi sana, lakini mtu mkubwa ambaye huwa anani-inspire sana ni Jack Ma ambaye ni founder wa Alibaba's company, ambaye pia kama tunaona kwamba ametumia teknolojia yake kuhakikisha kwamba kila mtu duniani anapata kitu chochote mahali alipo kwa wakati wowote.
Okay. Ndio. Makofi ya kutosha kwa Baraka. Baraka ni mshiriki wangu wa tatu kwenye episode ya kwanza ya Elimu Power Show. Nafasi kwa mshiriki wa nne, tujue umri wake, jina lake, amesoma shule gani na ndoto yake ni ipi. Karibu.
Naam, kwa majina naitwa Dennis Richard, ni mkazi wa Dar es Salaam na umri wa miaka 19, shule ya sekondari masomo ya level nimehitimu shule ya sekondari Kisimiri ambayo ipo mkoa wa Arusha. Ndoto yangu ni kuwa chemical engineer.
Chemical engineer. Kwa nini chemical engineer?
Yes. Ya, mimi toka nilivyokuwa naanza masomo ya sekondari, kuna somo moja ambalo nilipenda sana kutoka moyoni mwangu na naamini pia nitasaidia jamii kutokana na kwamba nalipenda hilo somo ambalo ni chemistry. So nataka niwe chemical engineer.
Safi sana. Makofi kwa washiriki wangu wote wanne ambao hawa kwa siku ya leo ndio wanaanza kufungua pazia la Elimu Power Show ambayo utakuwa unaitazama live kupitia Clouds TV. Utakuwa unaiona pia, unapata ripoti zake kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Clouds Digital. Ripoti nyingine pia zitakuwa zinakujia kupitia Clouds FM kupitia vipindi vyake vyote. Sawa, ni episode ya kwanza, bado washiriki ni wengi. Nimekuambia na jumla washiriki 48. Kwa kila episode nitakuwa na washiriki wanne. Kwa kila episode pia kati yao wanne nitahitaji kinara mmoja tu ambaye atapata nafasi ya kwenda nusu finali kushindana na washiriki wengine 11 ambao watapatikana kutoka kwenye episode nyingine ambazo tutakuwa tunazifanya kupitia hapa hapa Elimu Power Show kupitia Clouds TV. Raundi ya kwanza ya mchuano wetu tunaanza na raundi ambayo inajulikana kwa jina la Kilimanjaro Round. Vigezo na masharti ni mepesi sana ya challenge yetu ya kwanza. Kwa kila swali ambalo nitaliuliza, sekunde zitakuwa ni 5 tu za kuhakikisha jibu limepatikana kwenye raundi hii ya kwanza. Na kwa kila swali ambalo litapatiwa majibu sahihi kwa kila mshiriki atakuwa anaweza kujipatia pointi moja. Kwa namna ambavyo mshiriki anajikusanyia point ndivyo ambavyo atakuwa anajisogeza karibu na ushindi wa scholarship yetu yenye thamani ya milioni 80 kwenye chuo kati ya vyuo 100 bora duniani. Are you ready?
Yes.
Mko tayari?
Ndio.
Karibuni. Kwenye raundi ya kwanza ambayo nimesema inajulikana kwa jina la Kilimanjaro Round. Raundi hii itakuwa na jumla ya maswali matano ambapo Maswali haya yatajikita kwenye masomo mawili. Somo la kwanza ni English na somo la pili ni Kiswahili. Kwa hiyo kimsingi raundi ya kwanza imejikita kwenye masomo ya lugha. Mpo tayari?
Yes sir.
Tunaanza. Swali la kwanza. Using ideas, facts, or any other information of another person as your own without acknowledging them is an academic serious crime. This crime is called dash dash dash. A. Citing. B. Referencing. C. Plagiarism. 5 seconds. Time out. Jibu la swali langu ni C, plagiarism. Na kwa mujibu wa jibu la swali hili la kwanza, mshiriki wangu wa kwanza Noela Masaga, mshiriki wangu wa pili Amenipa Mahenge, mshiriki wangu wa tatu Baraka Chongera na mshiriki wangu wa nne Dennis Anselim. Wote wamejikusanyia pointi moja. Makofi kwao. Tunaelekea kwenye swali la pili la raundi ya kwanza ya Kilimanjaro. Swali la pili linauliza, this is a kind of comedy drama which characters are doing actions without speaking in the drama. A. Melodrama. B. Dumb drama. C. Tragic comedy. Time out. Jibu lake ni B, dumb show. Mshiriki wangu wa nne Dennis Anselm pamoja na mshiriki wangu wa kwanza Noela Masaga wamejikusanyia pointi moja pia, makofi kwao kwenye swali langu la pili. Swali la tatu linauliza, when people read widely as many sources such as plays, novels, short stories to enrich themselves with knowledge and language skills. A. Scanning reading. B. Extensive reading. C. Critical reading. 5 seconds to go. Time out. Jibu lake ni B, extensive reading. Makofi kwa washiriki wangu wote wanne kwa sababu wamepata jibu sahihi B, na wote wamejikusanyia pointi moja moja kwenye swali langu la tatu. Swali la nne. Lo, nilipomwona rafiki yangu nilifurahi sana, kwani ilipita miaka mitatu hatujaonana. Kihisishi katika sentensi hii ni dash dash dash. A. Nilifurahi. B. Nilipomuona. C. Lo. D. Ilipita. Sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu la nne ni C. Lo. Makofi ya kutosha kwa washiriki wangu wote wanne kwa sababu pia wamejipatia pointi moja moja kwenye swali langu la nne. Swali langu la tano na la mwisho kwenye raundi ya kwanza ya Kilimanjaro linakwenda namna hii. Fasihi ina vipengele vikuu viwili, navyo ni dash dash dash. A. Maudhui na fani. B. Fasihi kamili na isiyo kamili. C. Fasihi simulizi na fasihi andishi. D. Fasihi elekezi na fasihi andishi.
Time out. Jibu la swali langu lilokuwa linauliza fasihi ina vipengele vikuu viwili, navyo ni? Jibu lake ni A, maudhui na fani. Mshiriki wangu namba 4 Dennis Anselm pamoja na mshiriki wangu namba 2 Amenipa Mahenge wamejikusanyia pointi moja moja pia kwenye swali langu la mwisho kwenye raundi ya kwanza ya Kilimanjaro. Naomba pia makofi kwao. Raundi yangu ya kwanza inaitwa Kilimanjaro round rasmi imekamilika. Washiriki wangu wanne umeona ustadi wao na umahiri wao kwenye kujibu maswali yangu ya matano ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye raundi yangu ya kwanza. Wamejipatia nini? Wamevuna nini? Nisikilize kwa umakini. Noel amejipatia jumla ya points 4, makofi kwake, ambaye ni mshiriki wangu wa kwanza. Amenipa ambaye ni mshiriki wangu wa pili amejikusanyia pia jumla ya points 4, makofi pia kwake. Baraka ambaye ni mshiriki wangu wa tatu amejipatia pia, yeye amepata pointi 3, makofi pia kwake. Lakini kinara wa raundi yangu ya kwanza ni Dennis ambaye amejipatia jumla ya point 5. Tafsiri yake ni kwamba kwa jumla ya maswali matano ya raundi ya kwanza hakuna hata swali moja ambalo alikosea, kwa amepata jumla ya maswali yote matano. Makofi ya kutosha pia kwake. Dennis, hii sio tiketi yako ya kurelax, bado na kazi kubwa ya kufanya. Lakini pia kwa mtu ambaye hajafanya vizuri, sio pia sababu ya kukata tamaa, kwa sababu maswali bado yapo ni mengi na bado ana nafasi ya kufanya vizuri. Raundi inayofuata ni raundi ambayo itajikita kwenye eneo la hisabati au mathematics. Inawezekana kabisa kuna mtu ambaye kati ya washiriki wangu huo ndio uwanja wake wa nyumbani, basi ajipange kabisa kukusanya pointi nyingi dhidi ya washiriki wenzake. Hii ni Elimu Power Show na hii ni episode ya kwanza unaitazama kupitia Clouds TV. Mimi naitwa Caesar, keep watching. Bado nina jumla ya rounds 5 zimesalia, kwa sababu kwa kila episode ya Elimu Power Show tutakuwa na jumla ya round 6. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ameongoza, haitakiwi kumfanya relax. Dennis, hii sio tiketi yako ya kurelax, bado na kazi kubwa ya kufanya. Lakini pia kwa mtu ambaye hajafanya vizuri, sio pia sababu ya kukata tamaa, kwa sababu maswali bado yapo ni mengi na bado ana nafasi ya kufanya vizuri. Raundi inayofuata ni raundi ambayo itajikita kwenye eneo la hisabati au mathematics. Inawezekana kabisa kuna mtu ambaye kati ya washiriki wangu huo ndio uwanja wake wa nyumbani, basi ajipange kabisa kukusanya pointi nyingi dhidi ya washiriki wenzake. Hii ni Elimu Power Show na hii ni episode ya kwanza unaitazama kupitia Clouds TV. Mimi naitwa Caesar, keep watching. Thank you, thank you, thank you, thank you. Episode ya kwanza ya Elimu Power Show kupitia Clouds TV bado inaendelea. Mimi naitwa Caesar na huu ni mchezo mwepesi tu lakini wenye changamoto nyingi ya kutumia akili, sio nguvu. Sawa eh? Mchezo ambao unatakiwa kuchangamsha ubongo ndani ya muda mfupi. Mwanafunzi ama mshiriki wangu anatakiwa kuwa amejikusanyia points nyingi na anatakiwa kukusanya points nyingi zaidi, kwa sababu yule ambaye atakusanya points nyingi zaidi ndiye ambaye ataibuka kinara wa zawadi ya milioni ya scholarship yenye thamani ya milioni 80 kwenda mojawapo kati ya vyuo 100 bora duniani. Inawezekana chuo chake akawa anakwenda labda Marekani, au akawa anakwenda China, au akawa anakwenda India au Poland au nchi nyingine yoyote. Na inawezekana pia akasoma kozi ambayo atakuwa anaitaka yeye, kwa sababu lengo ni kumfungulia dunia na kubadilisha maisha yake kupitia elimu. Ila hili hilo liweze kutokea, ni lazima jitihada ziwe za kutosha kwenye kukusanya points kwenye maswali ambayo nitakuwa nayauliza. Raundi ya pili inajikita kwenye somo la hisabati au mathematics, ambapo nitakuwa na jumla ya maswali matano. Vigezo na masharti ni vyepesi. Kwa kila swali mshiriki wangu atahitaji kutumia muda usiozidi sekunde 10 kuwa amenipatia jibu, na jibu lolote ambalo nitalipokea kwa muda ambao ni nje ya sekunde hizo 10, hata kama litakuwa sahihi, basi alitoweza kumsaidia kumpatia points ambazo anazihitaji kwa ajili ya kusonga mbele kwenye michuano hii ya Elimu Power Show. Karibu washiriki wangu, mko tayari?
Yes, sir.
Wote wanne? Noela, unaonekana kama una wasiwasi hivi. Confidence vizuri eh?
Tunaweza kuanza eh? Safi. Swali langu la kwanza linauliza, Musa's probability of passing each exam is 3/5. What is his probability of passing math and English? A, 2/5. B, 9/20. C, 3/5. D, 9/25. 10 seconds to go. Time out. Jibu ni D, 9/25. Na kwa msingi huo, Dennis Anselm amejikusanyia pointi moja kutoka kwenye swali langu la kwanza. Makofi kwake. Tunakwenda kwenye swali la pili. Determine the value of y if 25 over y equals to 20%. A, 500. B, 50. C, 125. D, 150. 10 seconds. Time out. Mshiriki wangu wa pili amenipa Mahenge na mshiriki wangu wa nne Dennis Anselm, wote wamejipatia majibu sahihi na wamejikusanyia points moja kwa sababu jibu la swali langu ni C, 125. Makofi kwao. Tunakwenda kwenye swali la tatu. Consider the data 11, 3, 5, 9, 15. What would be the new mean if 3 is removed from the set? A, 35. B, 25. C, 10. D, 32. Sekunde 10. Time out. What will be the new mean if 3 is removed from the set? Jibu ni C, 10. Na washiriki wangu wote wanne wamejipatia pointi moja moja kwa sababu wamejibu sahihi, kwa maana ya jibu langu ambalo ni C, 10. Makofi kwao. Tunakwenda kwenye swali la nne. Swali la nne linauliza, mwanafunzi Ali ambaye anapenda kuwa mwandishi alihamasika kuweka fedha zake tarehe 1 Januari 2016 katika benki moja nchini, ikiwa ni njia ya kuzihifadhi kwa miaka mitatu kutimiza ndoto yake ya kuchapisha kitabu chake na kukiuza. Ali aliweka kiasi cha shilingi milioni 1 kwa riba ya mwaka ya 10% kwa kipindi cha miaka mitatu. Je, Ali alipata kianzio cha shilingi dash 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 mnamo dash dash dash? A, 1,500,000 tarehe 1 Januari 2019, 1,331,000 tarehe 31 Disemba 2018. C, 1,300,000 tarehe 1 Disemba 2018 na D, 1,331,000 tarehe 1 Januari 2019. Mna sekunde 10. Time out. Ali alipata kianzio cha shilingi dash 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 mnamo dash dash dash. Jibu ni B. Ali alipata kianzio cha shilingi 1,331,000 mnamo tarehe 31 Disemba 2018. Na kwa jibu hilo nasikitika kusema kwamba hakuna mshiriki wangu hata mmoja ambaye amefanikiwa kupata jibu sahihi la swali langu la 4. Tunaendelea kuelekea kwenye swali la mwisho la raundi ya pili ya Elimu Power Show episode 1. Swali la 5. Nambari 27 ikizidishwa yenyewe na kutoa 4, jibu ni A 729, B 725, C 749, D 715. Sekunde 10. Time out. Jibu ni B 725. Napenda kuwapongeza washiriki wangu wote wanne kwa sababu wamejikusanyia pointi moja moja kwenye swali langu la mwisho la raundi ya pili ya Elimu Power Show episode ya kwanza. Naomba makofi ya kutosha sana kwao. Kabla tujaelekea kwenye raundi ya tatu, ningependa kidogo tu kuzungumza mawili matatu. Nianze na Amenipa. Vipi? Raundi ya kwanza na ya pili umeionaje?
Kwangu mimi kiukweli naona raundi ya pili imekuwa tough kidogo.
Imekuwa tough kidogo eh?
Yes.
Hesabu sio?
Hesabu kidogo kwangu mimi imeleta shida kidogo.
Kitu gani ambacho unaona kidogo kimekuwa tough kwenye raundi ya pili?
Utabu wake ni kwamba calculation pamoja na kujua swali linauliza nini na linahitaji nini kiuhalisia wake, kwa sababu unajua sio kona yangu sana kwamba ninajua sana hesabu. So lakini nimejitahidi kiasi chake, nimepata point kadhaa.
Dennis, unazungumziaje raundi zote mbili?
Yes.
Naona raundi ya kwanza umeibuka kinara, raundi ya pili ilikuwaje? Umeiona nyepesi pia kama ilivyokuwa kwa raundi ya kwanza?
Hapana. Haikuwa nyepesi.
Mambo yamekuwa tofauti kidogo, lakini bado maswali yapo ya kutosha. Tuongeze energy. Baraka,
Yes.
vipi? Hali ikoje?
Hali sio nzuri sana. Yes.
Hali sio nzuri kivipi bwana?
Kwa sababu maswali yani ni short challenge, sio nyepesi.
Bado mapema bwana Baraka. Mbona mapema namna hii upepo unakata? Noela, tunaendaje huko?
Raundi ya pili ilikuwa kwangu, kwa upande wangu kulikuwa na changamoto kidogo kwenye swala la kuzingatia muda.
Okay. Kwenye time eh?
Ndio.
Hesabu ku calculate na kupata na time na nini.
Ndio.
Lakini okay. Zuri ni kwamba wote tusife moyo kwa washiriki wangu wote wanne, kwa sababu bado nimesalia na raundi nyingine kadhaa kabla ya kuifunga episode ya kwanza na kujua nani ambaye ataibuka mshindi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kama unachechemea kwenye baadhi ya point ukaja ukazifidia kwenye maeneo mengine. Na inawezekana kabisa kuna baadhi ya masomo ambayo huna nguvu zaidi, lakini kuna masomo una nguvu nayo, utakuja kukutana nayo, labda utafidia sehemu. All in all, lazima katika raundi E na episodi hii ya kwanza Elimu Power Show apatikane kinara mmoja ambaye atakwenda moja kwa moja kwenye hatua ya nusu finali kuwasubiri wenzake 11 ambao watapatikana kwenye episodes nyingine 11 ili tujue ni nani wataelekea kwenye finali kumpata mshindi wa zawadi yetu kubwa na ya kihistoria, scholarship yenye thamani ya milioni 80 za Kitanzania kwenda kwenye moja kati ya vyuo 100 bora duniani. Si mchezo. Tukirejea tunaingia raundi ya tatu. Mimi naitwa Caesar na ili Elimu Power Show unaitazama kupitia Clouds TV. Tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Elimu Power Show ni mchezo wa kujikusanyia point. Unavyokusanya point nyingi zaidi ndivyo ambavyo unaisogelea zawadi ya ushindi ya scholarship yenye thamani ya milioni 80 za Kitanzania. Raundi ya pili, Majimaji round rasmi ndo tumeifunga. Matokeo yakoje? Nina washiriki wangu wanne hapa. Mshiriki wangu namba 3 anaitwa Baraka, naye amejipatia pointi 2, makofi kwake. Mshiriki wangu namba 2 anaitwa Amenipa, amejipatia jumla ya points 3, makofi kwake. Na mshiriki wangu anayeibuka kinara kwenye raundi ya pili ya Majimaji anaitwa Dennis, ambaye amejipatia jumla ya points 4, makofi kwake.
Tumeshakamilisha tayari raundi mbili kwa episodi ya kwanza ya Elimu Power Show. Tumebakisha raundi nyingine nyingi tu. Kwa hiyo kwa washiriki wangu na watia moyo, bado kuna nafasi ya kuweza kujikusanyia nafasi nyingi zaidi. Kama unahisi kwa raundi ya kwanza na ya pili inawezekana uko nyuma ya mtu fulani, bado una nafasi ya kuweza kusogea ukaibuka kinara kwenye episodi ya kwanza ya Elimu Power Show. Lakini pia kama unafikiri wewe ni kinara, sio sababu au tiketi ya kuweza kurelax, kwa sababu bado kuna uwezekano mkubwa sana kwa idadi ya maswali yaliyosalia kuweza kupitwa na yule ambaye ulikuwa unahisi tayari umeshampita na umefanikisha kukaa mbele yake. Hii inaitwa Elimu Power Show. Unaitazama Elimu Power Show live kupitia Clouds TV, mchaka mchaka wa kumtafuta kinara atakayeibuka na zawadi ya milioni 80 scholarship yenye thamani hiyo kwa ajili ya kusoma mojawapo kati ya vyuo 100 bora duniani vinavyopatikana huko kwenye kozi anayoichagua yeye, anayoitaka, kozi ya ndoto yake. Mchakato ndio huu hapa, unaitwa Elimu Power Show na hii ni episode ya kwanza. Tayari umeitazama raundi ya kwanza, tayari umetazama raundi ya pili. Sasa tunaelekea kwenye raundi ya tatu ambapo tutafahamu pia nani ambaye atakuwa bingwa kwenye eneo hili kwa kujikusanyia points nyingi zaidi. Kwa kila swali utaratibu ni ule ule, kila swali lina pointi moja. Kwa raundi ya tatu utaratibu utakuwa tofauti kidogo. Washiriki wangu naomba nisikilize kwa makini. Tutakuwa na masomo tofauti tofauti ambapo kwa kila mshiriki atakuwa na nafasi ya kujichagulia somo ambalo yupo comfortable nalo. Kwa hiyo atachagua anataka kuulizwa maswali ya somo gani kati ya masomo ambayo nitayataja, na nitampa kila mshiriki nafasi ya kujibu maswali matatu matatu. Haya, sasa masomo nilionayo kwenye raundi ya tatu ni masomo yafuatayo. Somo la kwanza ni hesabu, somo la pili ni geography, somo la tatu ni science na somo la nne ni history. Kwa hiyo kwa kila mshiriki atachagua anataka kujibu maswali kutoka kwenye somo gani kati ya masomo haya manne ambayo nimeyataja. Mshiriki ambaye nitaanza naye ni mshiriki wangu namba 4, anaitwa Dennis. Dennis, umeyasikia masomo nilionayo. Ninao masomo manne: hesabu, geography, science na history. Na kwako Dennis, ungependa kujibu maswali kutoka kwenye kipengele kipi?
Hesabu.
Hesabu. Okay. Dennis, una maswali matatu. Swali la kwanza. Simplify 3 plus 6 times bracket 5 plus 4 bracket divide 3 minus 7. A, 11, B, 16, C, 12, D, 14, E, 31.
D.
Asante. Swali la pili. A river flows west to east and on the way turns left and goes semicircle round a hillock and then turns left at right angle. In what direction is the river finally flowing? A, north, B, south, C, east, D, west, E, northwest.
D.
Thank you. Swali la tatu na la mwisho. What is the angle the hour end of a clock makes with the minute hand when the time is 15 hours 40 minutes? A, 110, B, 120, C, 125, D, 130 and 75, E, 124.
B.
Thank you. Makofi kwa Dennis, amekamilisha maswali yake matatu kwa raundi yetu ya tatu ya episode ya kwanza ya Elimu Power Show.
Kutoka kwa Dennis tunakwenda kwa Baraka. Baraka, ungependa kujibu maswali kutoka kwenye kipengele gani?
Science.
Okay. Utaratibu utakuwa ni ule ule. Nitakusomea maswali matatu kutoka kwenye somo la science ambalo umelichagua. Swali la kwanza. Which element is also known as quicksilver? A. Mercury. B. Oxygen. C. Silver. D. Carbon.
D.
Yes?
D.
D. Asante. Swali la pili. Name the most abundant noble gas present in the atmosphere. A. Helium. B. Xenon. C. Argon. D. Neon.
A.
A. Next question. Swali lako la tatu na la mwisho. In human body, sigmoid colon is part of A. Brain. B. Stomach. C. Large intestine. D. Small intestine.
D.
Asante. Makofi kwake Baraka. Baraka naye kwa upande wake amekamilisha maswali yake matatu kutoka kwenye somo ambalo alilichagua, somo la science. Mshiriki wangu namba 2 anaitwa Amenipa. Amenipa, unakwenda kwenye somo gani?
History.
Unakwenda kwenye history, eh?
Yes, sir.
Kwa nini umechagua history? Kama ningekuwa nauliza.
Na ndo sehemu ambayo naona nitaweza kujibu.
Ndio uwanja wako wa nyumbani, sio?
Yes.
Utakuwa na maswali matatu. Ukitaka nirudie, nitarudia mara moja kulisoma swali lako na kila swali litakuwa na point moja. Swali la kwanza, Bartolomeo Diaz said that many Europeans reached in India, but my friend was the first European to reach in India through ocean way in 1498. Who was the first friend to Bartolomeo Diaz? A. Christopher Columbus. B. Vasco da Gama. C. Francisco de Almeida. D. Sultan Said Said.
A.
A for apple.
Yes.
Asante. Swali linalofuata. Last year, we visited the country that was reserves for slaves in West Africa during triangular slave trade. Which country we visited? A. Sierra Leone. B. Liberia. C. Ethiopia. D. Zanzibar.
C.
Thank you. Tunakwenda kwenye swali la tatu na la mwisho. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. This is a famous inaugural speech provided by one of the American presidents. Who provided this speech? A. Franklin D. Roosevelt. B. John F. Kennedy. C. Barack Obama. D. George W. Bush.
D. For dada.
D for dada. Asante sana. Makofi kwa Amenipa. Na yeye amefanikiwa kujibu maswali yake yote matatu kutoka kwenye somo la historia ambalo ameniambia kwamba huo ndio uwanja wake wa nyumbani. Mshiriki wangu namba 1 anaitwa Noela. Noela, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Uko vizuri lakini?
Ndio.
Mbona sauti haitoki Noela?
Niko vizuri.
Uko vizuri eh?
Ndio.
Bado na matumaini ya kushinda eh?
Ndio.
Na maswali bado tunayo ya kutosha, wala usio na wasiwasi. Wasikutishe hao jamaa watatu hapo. Sawa eh?
Sawa.
Haya, wewe upo comfortable na somo gani?
Science.
Science. Ndio uwanja wako wa nyumbani. Safi. Kwani umesoma combination gani?
PCB.
Ah, PCB eh? Safi. Safi mfamasia wangu. Swali la kwanza, Noela. What is the least distance of distinct vision for human eye? A, 20 centimeter. B, 30 centimeter. C, 25 centimeter. D, 80 centimeter.
30 centimeter.
B. Asante. Swali la pili. In laser light, all the atoms emit light wave of dash dash dash. A, Same frequency. B, same pressure. C, same amplitude. D, same magnitude.
Same frequency, A.
A for same frequency. Asante. Swali la tatu na la mwisho. Name the metal which is extracted from seawater. A, sodium. B, lithium. C, magnesium. D, calcium.
A. Sodium.
A for sodium. Makofi ya kutosha kwa Noela. Niwape big up za kutosha washiriki wangu wote wanne kwa kuikamilisha raundi ya tatu ya episodi ya kwanza ya Elimu Power Show. Tunasema ndoto yako ni ndoto ya taifa. Ndoto yako ikifanikiwa, ndoto ya taifa pia itakuwa imefanikiwa. Bado tuna raundi kadhaa chache zimesalia kwa ajili ya kujua nani ataibuka kinara kwenye episodi ya kwanza ya Elimu Power Show. Na kuelekea kwenye raundi ya nne sasa. Raundi ya nne tunaita raundi ya Nyerere. Raundi hii itakuwa na maswali mchanganyiko ambapo tutakuwa na jumla ya maswali matano, na maswali haya matano kila swali itakuwa na pointi moja, na maswali yote yatajibiwa kwa muda usiozidi sekunde 5. Mpo tayari?
Yes, sir.
We are good to go. Swali la kwanza. Ni mwaka gani Kiswahili kiliidhinishwa kuwa lugha rasmi ya Tanzania? A, 1962. B, 1963. C, 1964. D, 1961. Time out. Jibu la swali langu ni mwaka gani Kiswahili kiliidhinishwa kuwa lugha rasmi ya Tanzania ni C, mwaka 1964. Mshiriki wangu namba 2 Amenipa Mahenge pamoja na mshiriki wangu namba 3 Baraka Chongera, wote wamepata, naomba tuwapigie makofi. Swali la pili linauliza tarehe ngapi Dr. John Pombe Magufuli aliapishwa kuwa rais wa Tanzania kwa muhula wake wa pili? A, tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2020. B, tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2020. C, tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020. D, tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2020. Time out. Jibu la swali langu lililokuwa linauliza tarehe ngapi Dr. John Pombe Magufuli aliapishwa kuwa rais wa Tanzania kwa muhula wake wa pili ni A, tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mshiriki wangu namba 3 Baraka Chongera na mshiriki wangu namba 4 Dennis Anselim wamejipatia pointi moja moja, wamepatia, wamejibu A kwa tarehe hiyo niliyoitaja. Makofi kwao. Swali la tatu linauliza kabila la Sonjo au Batemi limetokea mkoa gani? A, Iringa. B, Songea. C, Arusha. D, Kigoma. Sekunde 5. Time out.
Jibu la swali langu lilokuwa linauliza kabila la Sonjo au Batemi limetokea mkoa gani? Ni C, Arusha. Hivyo mshiriki wangu namba 3 Baraka Chongera amejipatia pointi 1. Hongera kwake, makofi ya kutosha. Tunakwenda kwenye swali la 4. Swali la 4 linauliza nini maana ya Dar es Salaam? A. House of Wealth. B. House of Health. C. House of Peace. D. House of Tragedy. Time out. Jibu la swali langu, nini maana ya Dar es Salaam, ni C, House of Peace. Mshiriki wangu wa kwanza namba 1 Noela Masaga. Mshiriki wangu namba 4 Dennis Anselim na mshiriki wangu namba 3 Baraka Chongera wamejipatia pointi moja moja kwa kutoa jibu sahihi. Makofi kwao. Tunakwenda kwenye swali la 5 na la mwisho kwa round ya 4 ambayo naiita round ya Nyerere. Swali la 5 linauliza rais wa kwanza wa Tanzania alifariki akiwa na umri gani? A. 75, B. 77, C. 78, D. 76. Sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu la rais wa kwanza wa Tanzania alifariki akiwa na umri gani ni B, miaka 77. Kwa msingi huo, mshiriki wangu namba 3 Baraka Chongera pamoja na mshiriki wangu namba 4 Dennis Anselim wamejipatia pointi moja moja. Na hapa ndipo ambapo tunaifunga raundi yetu ya 4. Tunaelekea raundi ya 5 na ya mwisho kwa episodi ya kwanza ya Elimu Power Show. Raundi ya 5 ya episodi yetu ya kwanza itakujikita kwenye maswali ya sayansi, ambapo tutakuwa na jumla ya maswali 5 na utaratibu utakuwa ni ule ule. Tutakuwa na sekunde 5 ya kujibu si la swali, na kwa kila swali litakalojibiwa kwa usahihi na mshiriki wangu, basi atakuwa anaweza kujikusanyia pointi 1. Kumbuka, hii ndo raundi ya mwisho ya episodi ya kwanza ya Elimu Power Show. Kwa hiyo hapa washiriki wangu wana fursa ya kipekee kujikusanyia points kwa ajili ya kufidia fidia kama wana mashimo kule nyuma, ili basi waweze kuweka sawa points zao na kutengeneza nafasi ya ushindi kwa episodi ya kwanza ya Elimu Power Show. Swali la kwanza linauliza, what is the number of periods in which periodic table is divided? A. 6, B. 7, C. 8, D. 9. Mna sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu, what is the number of periods in which periodic table is divided, ni B, kwa maana ya 7. Na mshiriki pekee ambaye amejipatia pointi 1 kwenye swali hili ni Dennis Anselim. Makofi kwake. Swali la pili kwa round ya 5 na ya mwisho ya episode ya kwanza ya Elimu Power Show linauliza, which of the following is used in pencils? A. Graphite. B. Silicon. C. Charcoal. D. Phosphorus.
Sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu nililouliza, which of the following is used in pencils, ni A kwa maana ya graphite. Kwa msingi huo, mshiriki wangu namba 1 Noela Masaga, mshiriki wangu namba 3 Baraka Chongera na mshiriki wangu namba 4 Dennis Anselim, wote wamejikusanyia pointi moja moja. Makofi kwao. Swali la tatu linauliza, water is a good solvent of ionic salt because A. It has a high specific heat. B. It has no color. C. It has a high dipole moment. D. It has a high boiling point. Sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu lilokuwa linauliza, water is a good solvent of ionic salt because, jibu ni C, it has a high dipole moment. Kwa msingi huo, mshiriki wangu namba 3 Baraka Chongera, mshiriki wangu namba 4 Dennis Anselim na mshiriki wangu namba 1 Noela Masaga wote wamejipatia pointi moja moja kwenye swali langu la tatu. Makofi ya kutosha kwao. Swali la 4. The main constituents of pearls are A. Calcium oxide and ammonium chloride. B. Calcium carbonate and magnesium carbonate. C. Aragonite. D. Ammonium sulfate and sodium carbonate. Sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu, the main constituents of pearls are ni B, calcium carbonate and magnesium carbonate. Na kwa msingi huo, washiriki wangu wote wanne wamepata jibu sahihi la swali hili na kujinyakulia pointi moja moja. Makofi ya kutosha kwao. Tunakwenda kwenye swali letu la mwisho kwenye raundi yetu ya 5 ya episode 1 ya EPS. Swali linauliza, which of the following is the lightest metal? A. Mercury. B. Lithium. C. Lead. D. Silver. Sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu, which of the following is the highest metal, ni B, lithium. Na kwa msingi huo, mshiriki wangu namba 4 Dennis Anselim amejikusanyia pointi moja kwenye swali langu la mwisho la raundi ya 5 ya episodi ya kwanza ya Elimu Power Show. Naomba wote tuwapigie makofi. Baada ya dakika chache nitakuwa nikirejea. Endelea kutazama Clouds TV kwa ajili ya kufanya majumuisho ya pointi zote ambazo washiriki wangu wote wanne wameweza kujizolea kwenye episodi ya kwanza ya Elimu Power Show, ili tuweze kujua basi nani ambaye kwenye episodi yetu ya kwanza ameweza kuibuka kinara na ambaye tayari ana tiketi ya kwenda nusu fainali ambayo itahusisha wanafunzi 12, ambapo kutoka hapo tutapata wanafunzi watatu watakaoingia kwenye fainali tayari kwa ajili ya kumpata mshindi mmoja ambaye ataibuka kinara wa competition ama mchuano wote huu wa EPS. Tujue ni nani ni nani. Baada ya break fupi tutarejea na kujua nani ambaye amefungua utepe na nani anakuwa mshindi wa episode ya kwanza ya EPS. Nina full confidence ya kusema kwamba rasmi Elimu Power Show kwa mwaka 2020 imeanza.
Kwa hii episode ya kwanza ambayo leo tumeifungua nikiwa na machampion wangu ambao wamenifungulia washiriki wanne ambao nilikuwa nao siku ya leo. Umepata nafasi ya kipekee ya kuona uwezo wao ambao wameuonesha kwa namna walivyojibu maswali yote yaliyoulizwa. Niliuliza takriban ama jumla ya maswali 23 na washiriki wangu kuanzia mkono wangu wa kushoto. Nilikuwa naye Noela Masaga, naomba mpigie makofi ya kutosha Noela. Nilikuwa naye pia Amenipa Mahenge. Amenipa Mahenge ni mshiriki wangu wa pili, makofi kwake. Mshiriki wangu wa namba 3 ni mshiriki anayefahamika kwa jina la Baraka Chongera, makofi kwa Baraka. Na mshiriki wangu wa nne ni Dennis Anselm, makofi pia kwake. Hawa wote wameonyesha ufundi kwenye kujibu maswali ambayo yanatoka kwenye masomo mbalimbali. Nimeuliza maswali kutoka kwenye masomo na maeneo mengi na umeona uwezo wao wa namna ambavyo wameweza kunijibu. Na leo muda si mrefu tu nitakuwa nitamtangaza mshindi wa episodi ya kwanza ya Elimu Power Show, ambaye huyu atakuwa amequalify kuingia kwenye hatua ya nusu finali. Kitakachotokea ni kwamba mshindi anayepatikana leo anakwenda kuwa sehemu ya washindi wanaopatikana kwenye episodes nyingine 11. Kwa hiyo jumla tutakuwa na episodes 12. Kwa hiyo kwa kila episode tutapata mshindi mmoja mmoja. Wale washindi 12 ndio watakaoingia kwenye nusu finali, na wale wakishindana tutapata washindi watatu watakaoingia top 3 ambao ni finali, na kutokea hapo ndipo tutakapopata mshindi wetu mmoja. Kwa episode ya kwanza ni leo. Leo tunamtambua mshindi wa episode ya kwanza, anasubiri wenzake washindi watakaotoka kwenye episode 11 zinazofuata ili kwenda kukutana nao kwenye nusu finali. Nani ni nani? Haya. Mshiriki wangu wa kwanza anaitwa Noela Masaga. Ameshiriki kwenye kujibu maswali yote 23 yaliyokuwa yameulizwa kwenye episode yangu ya kwanza, na naomba mpigie makofi Noela, amejipatia jumla ya points 9. Mshiriki wangu wa pili ni Amenipa Mahenge ambaye naye ameshiriki, amekuwa sehemu ya maswali 23 yaliyoulizwa na amejikusanyia jumla ya points 10. Makofi kwake. Mshiriki wangu wa tatu ni Baraka Chongera ambaye naye ameshiriki vizuri kabisa kikamilifu na amejikusanyia jumla ya points 12 kutoka kwenye maswali 23 yaliyoulizwa. Makofi kwa Baraka. Na mshiriki wangu wa nne ambaye pia ameibuka mshindi wa episodi ya kwanza ya Elimu Power Show si mwingine bali ni Dennis Anselm ambaye amejikusanyia jumla ya points 19. Naomba makofi ya kutosha kwa Dennis. Dennis, naomba usogee hapa. Dennis amejikusanyia jumla ya points 19. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kwa maswali 23 ambayo niliyauliza, Dennis ameshindwa kupata point kwenye maswali 4 tu, lakini maswali 19 ameweza kujikusanyia point na ndiye ambaye anaibuka kinara basi wa usiku wa leo kwenye episode ya kwanza, na anakwenda kuingia kwenye nusu finali ili kuona je kama ataweza kutengeneza nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuingia kwenye hatua inayofuata kwa maana ya finali. Unajisikia? Ilikuwaje? How was it?
Challenge ilikuwa vizuri. Ya, namshukuru Mungu tumefanya vizuri. Mwisho wa siku ya maamuzi ndio hayo ambayo yametoka. Kwa hiyo nazidi kuwapa moyo ambao nimeshindana nao. Hata mwenyewe sikutegemea kuwa hapa. Challenge nilianza kama masiara, lakini leo hii siamini kama nipo hapa. Kwa hiyo naombea pia Mungu atangulie huko anapokwenda.
Okay, kwenye episode ya kwanza ya Elimu Power Show ni wakati gani ambapo kidogo ulipata tension fulani kwa natoboa kweli hapa?
Challenge ya nne ambayo ilikuwa na maswali ya Kiswahili, hapo ndo ilikuwa penyewe hapo.
Kiswahili sio uwanja wako kabisa, eh?
Sio sana.
Watu wa science tunawajua. Otherwise big up. Hongera sana. Dennis anakwenda kwenye nusu finali kama nilivyokuambia. Otherwise niwatoe big up kwa washiriki wengine wote pia watatu ambao wameshiriki, wamefanya vizuri sana, wamejitahidi. But otherwise all in all ilikuwa ni Elimu Power Show episode ya kwanza. Bado tuna episode nyingine nyingi zinafuata kuweza kuona wale washiriki wengine waliofuata uwezo wao ukoje, watafanyaje na ni nani ambaye ataweza kubaki mpaka kwenye hatua ya finali pale tunapomtafuta mshindi mmoja tu atakayejishindia scholarship yenye thamani ya milioni 80 kwenda moja kati ya vyuo 100 katika chuo ambacho kinapatikana kwenye listi ya vyuo 100 bora duniani. Haijapata kutokea Tanzania, lakini inatokea kwa mara ya kwanza kutokea Clouds Media Group wakiwa wanashirikiana na Elimu Solutions Tanzania Limited. Mimi naitwa Caesar and thank you for watching Clouds TV. Until next time, cheers and thank you guys. Asanteni sana nyie mlioshiriki wote.